Ilikuwa ni mnamo mwaka 1996, mwaka mmoja pekee baada ya Tanzania kushiriki uchaguzi wa kwanza kabisa wa vyama vingi. Saa yake ya mkononi mara ya mwisho kabla haijaingiliwa maji na kugusia kuitazama shingo yake jinsi itakavyotenganishwa na kiwiliwili chake pale atakapokuwa mkaidi kama wenzake walivyokuwa, na sasa vichwa vyao pekee vinaonekana. Alitambua kuwa kuthubutu kupiga kelele ya aina yoyote ile, basi atakuwa ameiweka rehani roho yake, jambo ambalo hakuwa amejiandaa nalo. Siyo kifo pekee. Bwana yule akajiweka sawa katika akili yake kuwa kilichokuwa kinamtetemesha kiasi kile siyo kukiwaza kifo pekee na kuviona vichwa vya wenzake ambao walikuwa katika operesheni moja kati ya operesheni nyepesi kabisa. Kilichokuwa kinamtia hofu na kumwacha katika pumbazo ni wale watu wanne waliomvamia na kumfikisha katika chumba kile. Aliwajua majina yao hadi wazazi wao, kaka zake kiumri na waliomzidi cheo kwa mbali kabisa, watu aliowatazama kila mara alipofikiria juu ya mafanikio. Sasa wanamtazama kwa jicho la chuki, huku wakimwapia kuwa hawatasita kuichinja shingo yake kwa kutumia kisu butu ikiwa hataonesha ushirikiano wanaohitaji. Watu hao hao walimfuata kwa urafiki wa hali ya juu, wakamvuta hadi katika chumba kile, akawaamini kwa sababu walikuwa wanajeshi wenzake, hivyo hakutilia mashaka aina yoyote ile. Na sasa balaa limegeukia kwake. Bado wataniua tu kwa kuyajua haya waliyoyatenda. Ilionekana kuwa haki yake, kifo ambacho ni ziwa Victoria pekee ambalo litaweza kukishuhudia na kukisahau mara moja. Yeye hatakuwa wa kwanza kushuhudiwa na ziwa hilo akiwa amepoteza maisha ama anatapatapa kuyaokoa maisha yake pasi na mafanikio. Wazazi wataishia kuambiwa kuwa amepotea katika mazingira ya kutatanisha na upelelezi bado unaendelea, upelelezi ambao kamwe hautakuja kukamilika na majalada yatatupiliwa mbali kwa sababu hapata kuwepo anayeendelea kuulizia. Akayaunganisha meno yake kwa uchungu mkubwa, akavitazama vichwa vya wapendwa wake ambao alihakikishiwa kuwa viwiliwili vyao vimetoswa ndani ya maji tayari na vichwa vitafuatia baadaye. Hii ikampa uhakika kuwa afanye atakavyo, lakini linalofuata kwake ni kifo cha mateso. Mara mambo yote katika maisha yake yakabadilika katika sekunde moja ya kishindo, kishindo cha nguvu, kishindo cha ajabu sana. Kelele zilisikika kwa mbali zikiambatana na myumbo mkubwa katika meli ile kubwa inayobeba abiria na mizigo. Myumbo ule ukamsukuma akaangukia vile vichwa vya marafiki zake wa dhati wasiokuwa na uhai tena. Akatokwa na yowe la hofu akiungana na sauti za abiria wengine wakiwa wanapiga mayowe.
Akajiweka sawa kwa kutumia.
Ya lile jitu thabiti pale katika upenyo wa kutokea. Anakiona kwa mbali kiwiliwili cha yule askari kikiwa kinatoweka kutoka pale mlangoni. Anajitutumua na yeye aweze kuufikia mlango, lakini maji yana nguvu kuliko yeye. Hawezi tena kuogelea, anatulia tuli kukisubiri kifo kimchukue. Meli ikaanza kuvunjika huku ikizidi kuzama. Jiji la Mwanza likapatwa na mshituko wa aina yake. Mkoa wa Kagera ukianza kuulizana nyumba kwa nyumba, ni nani aliyesafiri na meli ile katika siku ya tukio. Kwa roho ngumu za kijasiri, watu wakasafiri tena kwa kutumia usafiri wa boti ili kuwahi mkoani Mwanza, ambapo miili isiyokuwa na uhai ilikuwa inaibuliwa na kuwekwa ukingoni mwa ziwa kwa ajili ya ndugu kutambua ndugu zao. Miili iliyopangwa mithili ya samaki sokoni. Jijini Dar es Salaam, simu ikanyanyuliwa kutoka chuo cha mafunzo ya kijeshi cha Kihangaiko mkoani Pwani. Hapakuwa na salamu zozote, lilikuwa ni swali moja tu. Hebu acha huo upuuzi, pumbavu. Sauti inafoka na kukata simu. Baada ya majuma mawili, orodha ya makadirio ya watu 1,000 walikuwa wametambuliwa kupoteza maisha katika ajali ya meli katika nyuso zao, wakamdhihaki alipowagawia kisogo. Hakuaminika asilani.
Alionekana kama mwenda wazimu asiyeuona wazimu wake. Mnamo mwaka 2000 akapata watu kadhaa alioamua kuwaamini. Walimsikiliza na kisha wakakubaliana kuwa watampatia mkopo wa fedha, na pindi atakaporejea kutoka jijini Dar es Salaam atarejesha. Akaipokea vyema taarifa ile na kuwapa ahadi kuwa kiasi watakachomwazima basi marejesho yake yatakuwa mara 4 zaidi. Mwaka ule ukageuka kuwa mwaka wenye funguo za bahati. Hata ile fedha alimpokea kwa habari za saa hizi, tena katika namna ya kukwazika pasi na sababu za msingi. Hehe, si kitu, akajisemea. Njema binti, akamjibu huku akiegemea kizimba kilichokuwa kimemhifadhi binti yule kiasi cha kuonekana kuwa ile ni ofisi. Nipo hapa kufuatilia mafao yangu. Mbona umri wako wa kustaafu bado? Binti akamuuliza huku akiwa hajajitayarisha kufanya jambo lolote. Naitwa Sabato Mshangi, nilitumikia Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania.
Yote kiujumla, mfuko wetu wa mafao ya
Kwa namna yoyote hataweza kutoka akiwa mikono mitupu. Akaondoka. Kumbukumbu zake bado zilikuwa sahihi katika kichwa chake. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi haikuwa hatua nyingi sana kutoka katika jengo lile la taasisi inayojihusisha na mafao ya baada ya kustaafu. Sabato Mshangi akachagua sehemu ile kwa ajili ya kutuliza wenge.
Lililoanza kukivuruga kichwa chake, kikubwa likiwa ni deni ambalo ilikuwa ni mwaka 2015, miaka 15 zaidi tangu Sabato Mshangi adharauliwe katika jiji la Dar es Salaam, miaka inayotosha mtoto kuzaliwa, kuianza elimu ya msingi na kumaliza, miaka inayomtosheleza kabisa mwanadamu aliyefanya unyama kuusahau unyama wake, na hata aliyetendewa wema kusahau kulipa fadhila.
Akamwagiza katibu muhitasi wake.
Mbili au moja, mheshimiwa?
Monica akamuuliza huku akiacha shughuli zake na kutia agizo. Yule mwanaume aliyeuacha mwili wake katika koti kwa sababu ya hali ya hewa ya ubaridi alirudisha ndani kichwa chake chenye nywele fupi siku zote. Dogo Janja, hawa unapiga? Alimuuliza kijana aliyekuwa ameketi nyuma ya meza kubwa akijishughulisha na lile ambalo linaidhinisha mshahara wake wa kila mwezi, kitengo cha tehama. Hapana bosi, nashukuru sana, akajibu huku akiacha alichokuwa anakifanya. Wala anauliza kwa jaziba za wastani iliyoambaamba katika mamlaka, huku akijaribu kuangaza huku na kule, akidhani ataipata ngekewa ya kumwona anayepiga simu. Naitwa Sabato, Sabato Mshangi, jinsia ya kiume na sijaoa. Akaboresha utambulisho wake. Ole Sendeka akaziba mdomo wa simu ile ya mezani, kisha akampa ishara kijana aliye katika ofisi yake ambaye muda si mrefu alikataa kuhudumiwa kahawa. Ni kama aliyemweleza kuwa anatakiwa kuitazama simu ile kitaalamu. Ehe, bwana nani Sabito? Bwana Sabito, maana hata kukata simu ambayo unadhani ni haki yako siwezi kukuruhusu kwa sasa. Ni kama ambavyo naweza kuamua Monica ailete hiyo kahawa ama asiilete. Nimeishikilia kahawa yako katika maamuzi yangu. Ukithubutu kuikoroga nitaimwaga. Utakosa vyote. Mwanaume aliyejitambulisha kwa jina la Sabato Mshangi akaunguruma kwa utulivu. Mkuu wa mkoa akashikwa na kiwewe, hatetemeki, lakini dalili zinazaliwa. Ana miezi miwili pekee tangu ateuliwe na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kuwa mkuu wa mkoa wa jiji hilo, akitokea kuwa mkuu wa wilaya ya Babati. Wewe ni nani ndugu yangu, na unataka nini? Anapambana, anauliza, anameza funda la mate kulainisha koo, sauti inakwaruza. Hatua mbili za wastani kutoka katika mkonga wako wa simu, upande wa mashariki wa chumba chako cha ofisi, jirani na picha ya hayati Mheshimiwa Edward Moringe Sokoine. Ukisimama hapo, umesimama juu ya mlango wa kuingilia. Ukiufungua huo mlango, utaenda chini kwa mita 30. Ipo ngazi ya kushukia chini, utaifikia njia inayoenda kwa mita 305 hivi. Utaufikia mlango mwingine wa kuufunua. Ni mlango wa kizamani lakini imara, chapa ya Mjerumani. Unafungwa kwa kufuli za kawaida tatu pamoja na mnyororo. Vinaweza kukatwa kirahisi tu hata kwa kutumia nyundo ya kawaida. Ukifungua hapo, unaingia katika ofisi wanayoiita ofisi ya siri. Najua wewe huijui. Ofisi hiyo ni mafaili ya kesi zote nzito nzito zilizowahi kutokea nchini Tanzania, kesi za uhaini pamoja na nyingine za uhujumu uchumi, bila kusahau kesi za kubambikia watu, zote zipo huko. Katika Kujibu hivyo hivyo. Monica, sihitaji kahawa, tupishe. Ole Sendeka anamjia juu kwa shari. Monica anageuka ghafula na birika lake mkononi, ananusurika kujikwaa miguu yake kwa mshituko. Aliombwa kahawa kwa upendo, anaifikisha na kufukuzwa kwa chuki. Wakaisikiliza ile sauti ikisimulia huku wapo wima. Kisha mkuu wa mkoa akazifuata hatua zilizoelekezwa, akaifikia picha ya hayati Edward Moringe Sokoine. Hatua mbili kutoka mbele ya ile picha akasimama wima. Ni yeye ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Arusha. Anajaribu kuhakikisha huo usalama wenyewe. Anakanyaga mara tatu juu ya ile sehemu aliyosimama, kisha ghafla anaruka pembeni kwa uoga. Gilbert, pana mlio wa tofauti hapa. Yaani si huwa tunapita hapa kila siku lakini au? Gilbert hana cha kujibu, yu katika hofu. Anasogea alipokuwa amesimama mkuu wa mkoa, na yeye anakanyaga, unatoka mlio wa tofauti. Ole Sendeka akavuta zulia lililokuwa limefunika eneo lile, akafanikiwa kupaacha wazi. Haikuwa sakafu, bali ni vile vile kama ile sauti ilivyoelekeza. Ulikuwa ni mfuniko wa chuma unaoweza kufunguliwa kwa kuubetua na kuondoa katika mahali pale, ili uweze kuifuata njia.
Hatiani Ole Sendeka. Alisema nataka wazungumze na huyu mtu kwa ajili ya kuyajenga. Ole Sendeka anautafuta upenyo wa kuutua Ole Sendeka sakata hilo. Nchi haikutetemeka kwa sababu haikujua ni kisanga kipi kilikuwa kinaendelea. Iliaminika ni mwendelezo wa utekelezaji kazi wa rais, lakini Ikulu ilitikisika. Nani aliyeonyesha njia hii? Na ni nini nia ya mpigaji wa simu ile kwa mkuu wa mkoa? Hili lilikuwa kubwa ambalo lilizua mtikisiko ule, hasa hasa baada ya simu ile kushindikana kunaswa. Ilimaanisha kuwa mpigaji wa ile simu alikuwa anajua ni kipi ambacho alikuwa anakifanya. Halafu kwa nini simu ipigwe kwa Ole Sendeka na kupewa maelekezo yale yanayomaanisha zao na wakianza kupoteza tumaini juu ya kumpata na kujua nia yake ilikuwa ipi? Jambo bora ni kwamba hapakuwa na nyaraka hata moja iliyokuwa imepotea na hapakuwa na dalili ya kiumbe hai yeyote kupenyeza kumnasa yeyote atakayejaribu kupenya kwa minajili ya uhalifu. Ofisi ikiwa imekabidhiwa kwa kanali wa jeshi kwa sababu maalum za kipelelezi kuliko sababu za kiutendaji wa kimkoa.
Mitego mikali ikaishia kunasa hewa isiyokuwa na hatia. Operesheni ikapungua makali, ikaanza kusahaulika. Ni katika nyakati hizo ambapo mifereji ile ya chuki iliyokuwa ikitiririka chini kwa chini ikapata upenyo wa kufanya maajabu, ikaanza kutiririka kutokea chini na kuufikia uso wa dunia. Ilianza kama safari ya kawaida ya sana. Ilikuwa heri kuwa ilikuwa ni usiku. Mara mbili walisimamishwa ama kufukuziwa na askari wa barabarani kwa sababu ya mwendo ule mkali. Waliposimamishwa hawakusimama kwa sababu aliyeketi katika kile kiti cha abiria aliamurisha hivyo. Walipofukuziwa walipunguza mwendo, na askari alipofika, yule mwanamke alishusha kioo na kumtazama tu pasi na kusema jambo lolote. Askari anaruhusu waendelee na safari, huku akijutia kitendo chake cha kupoteza muda kuwafukuzia, huku akiruhusu king'ora cha onyo na kutarajia kuwa windo lile la usiku linaweza kumjalia neema ya kupata chochote kitu. Dakika 50 zilitosha kabisa kuuacha mkoa wa Dar es Salaam na kuingia katika mkoa wa Morogoro. Ukamwezesha kuliona bango linaloelekeza kituo cha kuegesha magari makubwa. Hii ndiyo alama muhimu aliyokuwa akiingoja ili aweze kupinda na kuingia kulia kwake katika barabara ya vumbi. Baada ya kuingia kulia katika barabara ile ya vumbi, aliendesha kwa mwendo kasi wa kilomita 30. Anashuka na kuliendea geti la wastani jeusi. Anaupitisha mkono na kubetua komeo kwa ndani. Geti linafunguka. Anaingia kwa kasi kubwa, ni kama anayetaka kukimbia, lakini nguo yake ndefu iliyofunika hadi miguuni inakuwa kikwazo. Anapiga hatua za haraka haraka hadi anaufikia mlango wa nyumba kabla hajaanza kubisha hodi. Mara anatokea mlinzi na kumhoji kwa sauti yenye mamlaka ambayo yanayeyuka baada ya kutazamana ana kwa ana na mwanamke yule. Mlinzi anagwaya na kumwacha afanye analohitaji kufanya. Anaanza kubisha hodi mara Kwake na kufoka, bali ni kwa sababu sura yake haikuwa ngeni hata kidogo machoni mwake. Huwa anachelewa kumfanyia ishara ya kusimama pale pale alipokuwa. Mwanamama yule kutembea zaidi hadi kulifikia geti. Amana. Naam, ni nani huyu anayeogopwa na polisi wa barabarani, walinzi binafsi katika nyumba za raia wema, na mwenye mamlaka ya kuingia katika ofisi ya mkuu wa mkoa pasi na ridhaa? Na ni kipi kinasababisha achague kusafiri kwa kasi namna hii? Usikose sehemu inayofuata.